Ni Naluvumbu Kibambala. Nimerudi kwenye maike sasa hivi za jioni. Nisalimu kwanza wazalendo wote, big up. Nisalimu vile vile jeshi letu la FARDC. Nisalimu wapatriote wote ambao wanapatikana ndani ya nchi yetu ya Kongo. Niwaambie ya kwamba maana tuko tunaulizwa, tumeona wa M23 wamejaza mapanique kuma réseaux sociaux, wakina huyu Corneille Nangaa wameandika mbo, Kivu Time wameandika, kuna hata zingine wameundaunda kupaniquer kwamba Haut Plateau wameshaizingira, Uvira iko déjà entourée, kusema sijui wako 40 kilomètres na Uvira, wameshakamata vijiji vya Haut Plateau. Tunataka kuambia kwamba ni uongo mtupu, ni uongo mtupu kabisa. Musiogope wala msibabaike. Mbinu za adui hizo za kutaka kuleta panique mwatu, lakini tuambie ya kwamba Haut Plateau ya Parc Naturel ya Itombwe iko sous contrôle ya wazalendo na FARDC. Haut Plateau yote ya territoire ya Uvira, chefferie ya Bafuliru, chefferie ya Bavira, yote iko sous contrôle ya jeshi letu la FARDC pamoja na wazalendo. Niwaambie ya kwamba depuis semaine passée adui alipo tokea Luhwinja akakuja akaingia Muhuzi, vijana wakamchapa pale, ni pale walimkata kipande kimoja wakakirudisha tena Luhwinja, kingine kipande kikavuka na ndo walienda wanafuatilia kukifuatilia kabisa, kwenda wanakifuatilia na mpaka hivi kiko sehemu inaitwa Matundu, ni Mumwenga, Mufore ya Itombwe kule ndo kwenye kiko. Leo kilitaka kutoa mapua kikuje sehemu inaitwa Kamanyola. Hapana, hii Kamanyola ya huku Muwalungu, hapa karibu na mpaka ya Rwanda na Burundi na Kongo. Hapana, kuna ingine Kamanyola ambayo iko kule sehemu za Rubumba, inataka kutoa kichwa. Vijana waliwachapa vizuri vizuri, tena wakaingiza tena mfore, na hivyo wako mwa ile forêt, hawatapata chakula, hawatapata dawa, maana wana majeraha mengi sana, na kuko wengine wenyewe walikuwa wanaona ya kwamba hawatawaweza kuwapeleka, walikuwa wanawachoma, wakiona hii ni blessé wanachoma, wanaua. Ni hivyo ndo gisi hali ilivyo. Ile kusema ya kwamba wameshafika Rubumba, hiyo ni uongo mtupu. Sijui wamefika Mshojo ni uongo mtupu, Maheta ni uongo mtupu. Tuambie ya kwamba mchefferie wa Fuliru yote iko sous contrôle ya wazalendo na FARDC, notamment Rurambo, Rubuga, Kitoga, Masango na vingine vijiji isipokuwa tu Kageregere na Kahololo ndo kwenye kuko M23 Twirwaneho tangu zamani, na hivi ndo pale kwenye wapo, hawajatingizika, maana pale wanazungurukwa na ngome kubwa ya wanajeshi wa FARDC pamoja na wazalendo wakiwachunga vizuri sana, na wengine wanajeshi wa FARDC pamoja na wazalendo wanaendelea kufuatilia huyu adui ambaye amesha paranga na akili, ndo wangali wanamfuatilia vizuri sana, na kazi iko nafanyika kama kawaida. Niwaambie ya kwamba mchefferie wa Vira iko sous contrôle ya FARDC na wazalendo yote mzima, kuanzia Bijombo tukuje Masango de tukuje na vingine vijiji mbalimbali, isipokuwa tu Muramvya ndo kwenye kuko adui M23 Twirwaneho Coalisé na Red Tabara ndo kwenye yupo.
Niwaambie kama vile mu sektere ya Itombwe yote iko sous contrôle na wazalendo. Rubumba, niseme Maheta, niseme Mshojo na zingine sehemu. Lakini adui alikuwa ametoka Muramvya akakuja moja kwa moja akaacha kupitia njia ya Bijombo akavuka kaenda tena Mumwenga, na yeye ndiye alienda mpaka na mara mara kwenda kuua watu na akashuka mpaka Maenda kwenda kuua watu. Lakini vijana wazalendo pamoja na jeshi letu la FARDC wakiwemo marafiki zetu ambayo ni wapendwa ambao tuko pamoja kwenye hii dossier, wakafanya kazi na walimchapa pale hapa magharibi, adui wakamtoa na mala mala na kumrudisha nyuma tena kuja Muramvya. Nawaza kazi iko nafanyika. Tuwaambie ya kwamba Haut Plateau yote sur 100% inadhibitiwa 99% na FARDC na wazalendo pamoja na waalie wetu ambao walisikia uchungu wa nchi yetu kuja kutusaidia. Ni kuambia ya kwamba muwe chonjo, kazi iko nafanyika. Kazi iko nafanyika. Tuna vijana wazuri wapambanaji sana wa Haut Plateau ambao hawawezi sede hata siku moja. Miaka nenda miaka hii kama 8 au 16 wako wanapambana Haut Plateau. Sasa leo ndo wanaweza kusede hivi hivi? Hapana, hapana. Muwe na imani ya kwamba Haut Plateau tuna vijana wazuri sana ambao wapambanaji wa hali ya juu. Adui kama angali anaenda tafutia njia Haut Plateau, hata alete Wanyarwanda wote wa M23 wote hawezi weza, ingali Haut Plateau tu. Hii Haut Plateau yetu, hii Haut Plateau parc naturel ya Itombwe hii ya mababu zetu, haiwezekani hata siku moja. Nawaza kazi iko nafanyika na tuna vijana ambao wanafanya ile kazi kwa moyo na wanaifanya wakiwa wako hodari sana. Kuna watu ambao walikuwa wameshikwa mateka na adui hapo na mala mala wameachiliwa huru. Na sasa hivi jeshi limeshawasili mahali pale na liko linafanya kazi. Najua kila kitu kitakuwa safi. Tuambie mkae kimya, kazi iko nafanyika. Hatuna woga wote. Kama adui angali anatafutia njia huku kwetu, eti iko naenda Kinshasa tafutie njia huku kwetu, hatapata hata siku moja, na mpaka ataendelea kusubiri. Tuambie ya kwamba tuko nyuma ya jeshi letu la taifa, tuko nyuma ya rais wetu Felix Fatshi Béton, hatuwezi weza kwenda pembeni. Na vile vile tunasapoti gouvernement provincial yetu ya Sud Kivu kuiambia ya kwamba tuwe sisi wote bega kwa bega ili tukabiliane na adui, maana tuna haja ya dawa, tuna haja ya nini, tuna haja ya nini. Tukiwa kwa pamoja kila kitu tutakifikisha mwisho. Kwa hiyo muwe tulivu kabisa. Haut Plateau yetu tungali tunaimiliki na hakuna adui. Ile mambo M23 iko na publier isha Uvira ishakuwa entourée ni uongo mtupu. Uvira itakuwa entourée namna gani? Bado haujakamata Haut Plateau hata kijiji kimoja, eti Uvira ishakuwa entourée. Waende watulie, propaganda zao zinafika mwisho. Sisi hapa hapatoki mtu. Kama ni kuchapa tunachapa adui, kama ni kumzingira tunamzingira kama ilivyo. Na hivi iko ndani ya forêt, kiko kinaeleweka, usiku na mchana tuko tunamchapa. Na waza hakutashalia hata mtu mmoja. Na wasalimu, chao, mlale vizuri, mengine ni kesho. Alikuwa na Luvumbu Kordo wa Wazalendo. Bye.